Yanga naye tayari ameshawasili katika viwanja hivi vya Lupaso ama kwa Mkapa Stadium. Amekuja kushuhudia yake ambayo Mark, vipi?
Safi.
Hii ni furaha gani ile?
Furaha ndo kama kwanza, furaha ziko mbili. Kuna furaha ya South Africa na furaha ya hapa. Leo ndo sikukuu yetu leo.
Leo ndo sikukuu.
Ndo sikukuu ya Yanga leo. Leo sikukuu ya Yanga.
Ndio.
Ndo sikukuu yetu, ndio maana na furaha.
Sasa furaha South Africa, Maki wewe ulienda South Africa ama furaha ipi?
Sasa wewe uone watai mwenyewe. Nani mwana Yanga gani asiyofurahi kwenye furaha hiyo ambayo tulipata kule South Africa na furaha ambayo tunaipata hapa saa 11 mpaka saa 1 tayari mtu kapigwa goli 3-1.
Ndio. Lakini sasa wewe Maki hauogopi, maana watu wametoka kule na wametoka kule akili na nguvu zote kuja kuzihamisha sasa kwenye ligi, na mechi ya kwanza kurudi nyumbani ni nyinyi. Hii haiwatishi?
Sitishiki, si baba ishi. Niko freshi na niko fiti. Aliye naye baba iki. Hata kija makolo nitamfunga.
We.
Sitishiki, si baba ishi.
Kwa siku hizi Maki unawajibu kwa nyimbo, hutaki shida.
Yani sitaki shida, yani sitaki kalaa na sitaki shari na sitaki kuguswa na mtu aina yote. Maana yake mashabiki wa Simba sasa ukiwagusa hata kichwa tu kidogo sasa, unatoa nywele zangu, kumbe nimekugusa tu kichwa, labda nikusalimia salamu kwenye bega. Oh, usinishike shike, sitaki. Mbona hivi utanitoa nywele zangu sio hivi na hivi utanitoa uzu. Hakuna swala la uzu hapa. Leo mtoto mrembo mzuri, swahiba, safi kabisa, kaingia geto. Anacheza tatu. Tatu. Umekuja mwenye, sijakuita mimi. Eli kidogo ungekaa pale kidogo na TFF ungepangana kwa sababu bana baba nakuomba kidogo mechi tuisogeze hata mbele kidogo, kwa sababu ningekuonea huruma, si tayari ubingwa nishaupokea. Kwa hiyo ningesuluhu. Lakini sasa kutokana umetaka mwanaume alitafuta la kutafuta, mwana kulipata mwana kuitafuta mara kulikasirikia. Leo hii umetaka tarehe 30, tarehe mzuri, tarehe ya yani Yanga kwamba tunasema kwamba ubingwa wetu ndio tayari tushaushikilia. Nikuache naanzaje kukuacha? Naanza vipi? Vipi naanza naanzaje? Yani lazima nikuweke pale ndani ya uwanja kwa Mkapa Stadium, na ndio maana hapa mimi leo kwanza leo nimewahi mapema. Saa 3 na dakika 35 niko hapa ndani ya uwanja huu. Kuna sehemu nimejificha, sikutaka tu matatizo kwa sababu nikiingia hapa sauti itakauka. Lakini kutokana na kujibana kwako watu wamenifuata mpaka sehemu nilipokaa.
Anaonyesha kabisa,
Kwa hiyo niwahakikishie na nawaambie kwamba leo, yani leo ndo kiama cha Simba.
anaonyesha kabisa, tunamuona.
Yani heri kule angewapata jamaa goli 3, yani angeonyesha kwa goli 3 angepewa kipindi kile dakika 90.
Anaonyesha kabisa ana wasiwasi. Sura inaonyesha kabisa ana wasiwasi.
Lakini kule kwamba eti kwa sababu kwa alishinda moja, basi na kule kapata moja, tukaenda katika hatua ya penalti, basi Kolo FC AK katoka.
Yaani hapo anaongea huko anahisi Kagera nani akiumia inakuwaje?
Mimi kikubwa kumaliza leo niwaambie tu. Yani kama makili mimi mwenzako mimi South Africa, nisikilize.
Ndio Maki.
Anaongea huko ana
Mimi South Africa nimekaa.
Ndio, ndio.
wasiwasi, striker wake akiumia.
South Africa mimi nimekaa.
Ndio umekaa.
Si ana mmoja.
Nyimbo za Kizulu nazijua. Nyimbo za Orlando Pirates nazijua.
Mpaka uambie.
Anaongea huko anawaza Mayele akiumia leo itakuwaje?
Wewe mbona kaka vipi mbona wasiwasi sana?
Anamtegemea mtu mmoja. Anamtegemea mtu mmoja.
Nani wewe unamtegemea nani?
Nani mimi?
Sasa wewe nani alikwambia tunamtegemea mtu mmoja?
Mimi nina washambuliaji wangapi pale?
Nani unasema?
Mimi nina washambuliaji wangapi?
Yupi mshambuliaji kwao nani? Nani?
Hujui Mgalu mjui.
Nani?
Mgalu mjui.
Mchezaji yule.
Kagera mjui.
Unamng'ang'ania mtu kwenye mguu.
Usimchukulie poa, unasikia?
Nani? Nani yupi?
Usimchukulie poa. Yaani wewe mimi nakwambiaje hii utavua leo hii baadaye.
Mchezaji gani sasa? Fiston Mayele? Banga?
Hii utavua hii.
Aligaucho?
Nani?
Nani? Sasa unauliza Faitoto?
Wewe usiongelea ndio kama nani yule? Wewe unaona kama yule nani yule?
Nani Dickson Job?
Nani yule?
Unataka nani?
Wote hao mimi naona hamna kitu.
Farid Musa?
Wote hao hamna kitu.
Kaogopa tayari.
Wewe leo utakuwa kwanza kuondoka.
Bwana mimi kwa kumalizia bwana mwandishi huyu bwana niwezi bwana.
Unasikia?
Mtoto mdogo yake.
Wewe leo utakuwa kwanza kuondoka, una swaga leo.
Mtoto mdogo yake mina piojo.
Wote.
Mtoto mdogo yake mina piojo. Ile michezo anaoicheza Simba Yanga tushamaliza.
Na
Hawezi kucheza na sisi yoyo. Hapa basi.
unakula leo.
Bwana, bwana uliniuliza ukaniambia kwamba je, nyimbo yangu nitaipata vipi?
Unakula anakupa mtu yaani
Ndio.
Ile nyimbo ya Kisauzi.
anakupa
Orlando moto, Orlando moto, yo yo yo.
mtu mwenyewe anatetemeka.
Orlando moto, Orlando moto, Orlando moto, yo yo yo. Orlando moto, oya wo wo, oya wo wo wo. Oya wo wo, oya wo wo, oya wo wo wo. Oya Kizulu anakijua wewe mwenyewe unacheka sana.
Sasa Maki, kama wewe umesema
Kibulabu kashile shaya matota shaya. Kibulabu kashile shaya matota shaya. Shaya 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 matota shaya. Orlando shaya shaya matota shaya. Exaka samakwe ay samakwe ay ay. Orlando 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 samakwe ay samakwe ay ay. Bwana asanteni sana Sauzi AK Orlando Pirates kwa kunitolea mtoto kibulu, umemleta huku geto na mtia tatu leo.